Walituaminisha ujinga. Kwenye Bongo Movie mimi niliamini kwamba kifo ni kigumu, maana walikuwa wanatumia karibu lisali moja kufa. Kuna movie nimeiangalia juzi, mpenzi anamlalamikia mpenzi mwenzie, James, unataka kuniua kisa mchepuko wako? Yes Joan, nakuua. Okay, niue. Okay, nakuua. Ah, James, umeniua. James, siamini, umeniua. James, kaa ukijua mzimu wangu utakuja kulipiza kisasi. James, kabla sijafa naomba uzime gesi. Unajua mimi nawaza vitu vingekuwa vinaongea. Yaani kama mimi hapa nimekaa kwenye stage, vitu tofauti na binadamu. Kama hili stage narukaruka inaanza kulalamika, oa mwana msogee huku, umerukaruka hapo sana. Unasogea. Na ingekuwa unaenda kumtembelea mtu, unafika unagonga hodi. Gongongo ya kwanza, unagonga ya pili hajasikia, unachukua jiwe. Geti linalalamika, oh ameshasikia, vumilia mwanangu. Na hata ingekuwa una mpenzi, umeenda naye geto, mmefika geto, mmekalia kitanda, kitanda kinalalamika, sogea kwa juu, shingo shingo, mmekalia shingo. Wasingekula tunda leo hii tusingekuwa tunavaa nguo. Yaani hapa kama hapa nimepanda kwenye stage sina nguo, wakina mama huko wangekuwa wanacheka na mengi. Na hata kusuluhisha kesi ingekuwa ni rahisi. Ameenda mkaka kwenye familia ya mababu zake, anasema mke wangu ameniacha. Wale mababu wanamwambia hebu simama, tatizo linaonekana. Na hata kwenye harusi tunajua ukila ukishiba ndio huo muda wa kucheza. Nyimbo ya kwaito tunaijua. Na hapo huko hivyo ushawahi kujaribu kucheza uchi afu ukajiangalia kwenye kioo? Yaani umeshakula chakula cha sherehe, unataka kucheza kwaito. Kwaito inaendaga tu vizuri. Ukiwa unacheza hivi watu wanasikitika. Ah, ukifanya hivi, hey!
Asante, asante, uko vizuri. Nadhani hiyo ndio tafsiri ambayo tulizungumza toka awali kwamba ile story nzuri au ile style nzuri, jitahidi wewe mshindani iwe ya kwanza. Umelenga, umetisha.
Dr. Tulia anafly, anamwambia bodyguard, kachukue matikiti kwenye buti, mtunze. Na hata kwenye show, msanii mkubwa kama Diamond Platnumz angekuwa anatangaza show Mbeya, kiingilio kilo 15 za mchele. Unakuta mtu anahangaika na kilo 13. Oh, anisaidie kilo 2 nikamwone Mondi. Na hata kwenye swala la harusi lingebadilika. Unakuta familia ya mwanaume imeenda kwa familia ya mwanamke. Wamefika pale wanauliza mahali, familia ya mwanamke inajadili. Ah, kwa jinsi ulivyomlea bila ndoo moja ya maziwa fresh haondoki. Familia ya mwanaume wanaongonezana, waambie maziwa fresh hatuna, tuna mtindi. Kwenye uongozi kama huu, mkutano kama huu, yuko Dr. Tulia, waga kunatokeaga wananchi wana changamoto. Unakuta Dr. Tulia anamwambia mpeni maiki. Shida yule mwananchi kwenye pointi amumsikii, kwenye maelezo ambayo hayatijiki mnamsikia. Wanamwambia mpe maiki. Ah, Dr. Tulia, asante kwa hii nafasi, umetujengea daraja, umetujengea daraja pale, ajali zimepungua, tunaopita kwa miguu, ila shida tunaomba mtusaidie katika hilo.
Asante sana Ngosha, asante sana Ngosha Bulembo.
Mnamjua mshindi wetu namba 1? Nani? Nani? Akiwa sio yeye.
Asante. Mshindi wetu kwa upande wa comedy 2024 sio mwingine bali ni nani? Ngosha Bulembo. Atapata fedha taslimu 700,000 na nafasi ya kwenda Cheka Tu. Mwanangu umeshatusua Ngosha. Afanyaje? Nimpe maiki. Ngosha wetu anataka kuongea kitu? Ayongea.